Kwa biashara ya hawa wananchi wengi hawa? Kuna makosa? Ndio tunasema, si mnajua mpango wa CDF ile mjumbe anatumia kujenga shule na kulipa basari? Hiyo milioni 100 mnapatiwa ya CDF mwaka huu. Mbali na CDF milioni 100, tutaongeza milioni ingine 150 ya kupatia hawa kina mama na wazee na vijana waweze kufanya biashara. Wacha nirudie, mumenielewa vizuri? Mumenielewa vizuri? Wacha nirudie ndio mnielewe vizuri. Nimesema hivi, vile mnapata pesa ya CDF milioni 100 kila constituency kila mwaka, kuanzia mwaka huu, mbali na pesa ya CDF na kujenga shule, tunaweka pesa ya serikali milioni 100 kila constituency kila mwaka ya kupatia wafanyabiashara wa chini waweze kuinua biashara yao, kwa sababu hawa wafanyabiashara wa chini hawawezi kwenda kukopa kwa bank, hawajulikani, hawana title deed, hawana logbook, lakini wanajua kufanya biashara. Hiyo biashara, hiyo pesa tutalete hapa mashinani muweze kutumia kuinua biashara zenu. Tunaelewana watu wa Kwale? Tunaelewana? Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa na tuhakikishe kwamba tunateremsha chini gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Nyinyi mnanielewa? Na jambo la nne, tumesema kama Kenya Kwanza, mkiona tukisimama hapa, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Si mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi? Kwa wale wenye mapato ya chini tutapunguza hiyo 500, ni mingi, tutapunguza iende chini. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Kwale? Mnanielewa? Na mimi nasimama hapa kuwaambia jameni, tutembee pamoja safari hii ili tuweze kuwa na taifa ya usawa, mahali kila Mkenya anahesabika. Tumekubaliana? Mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa fitina mingi. Watakuja kuambia, oh, hiyo mambo Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. I know what I am saying. Na mimi si mlevi. Ala, ama ni aje bwana? Tunaelewana? So mimi nataka niwaulize, safari hii tumeongea, tumekubaliana, ndio barabara ambayo tutabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Watu wawache ubinafsi kwamba wakati wote tunaongea mambo ya viongozi, sijui vyeo, sijui mamlaka. Hii awamu ni awamu ya wananchi wa kawaida. Ndio tumesema tunaanza kutoka chini tukienda juu. Ile bottom up inaanza na nyinyi hapa chini. Kwale tunaelewana jameni? Kwale tunaelewana? Mimi niko na maswali mawili nataka niwaulize. Mtanijibu? Mtanijibu? Niko na maswali ngapi? Mawili. Sasa nyinyi watu wa Kidimu na hapa Lungalunga na Kwale, mumesema mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tumekubaliana tunabadilisha uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Haya. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Hii uchumi imekuwa ikipangwa na juu, inaitwa trickle down economic model. Ati wale wanajulikana, kampuni kubwa, ati sasa wakishafaidika itateremuka pengine iwafikie. Tumengojea miaka 50, wale wa huku chini hawajafikiwa. Mnataka tuendelee kupanga na juu, nyinyi mngojee huku chini, hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe, tuanze na chini safari hii? Tubadilishe, tuanze na huku chini, huku kwa wadogo, hawa wenye hawana ajira, tuanze huko na kina mama mboga na bodaboda.
Na wafanyabiashara wa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu bottom, bottom, bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Sasa mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu swali moja tu peke yake, alafu nitawachana na nyinyi. Niko na swali moja, mtanisaidia kujibu. Sasa si mnajua hii mashindano, mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, eh? Si mnajua hivyo? Na mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kidimu, hii mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Tuachane na ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee peke yake ya Kwale. Hii Kwale, si ule jamaa alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Sasa mimi nikiwa deputy president, si mimi nimekuja hapa Kwale? Si hii barabara hii, si mimi nimekuja kuanzisha hii barabara? Si tumejenga imefika mpaka kule Shimoni? Si imeenda mpaka Vanga? Si tumekuja kuanzisha ile ingine ya Milalani hapo? Si imeenda mpaka Mivumoni? Si nilikuja ile ya kutoka Kenya, eh? Kenya Loma, si imeenda Kiranze? Si inaelekea kule Wena, Mwena? Si nimekuja kuanzisha ile na Rais Uhuru Kenyatta, ile ya kutoka Samburu, si imekuja mpaka Kinango? Si hapa hospitali yenu hii ya Msambweni, si haikukuwa na ICU? Si tumeleta equipment ya ICU ya milioni 800? Sitima, si mlikuwa na stima watu 15,000? Si saa hii wamefika watu 90,000. Si nyinyi hamkukuwa na college yoyote? Si sasa mko na college hapa Lungalunga? Si iko college hapa Msambweni? Si iko college Kinango? Si iko college inamaliziwa saa hii kule Matuga? Sasa nyinyi, kazi ya huyu bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Kwale iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Kwale? Sitima alipanga ya Kwale? Alipanga chochote hapa Kwale? Hata sadaka alileta kanisani hapa Kwale? Sasa mimi nawauliza, kwa sababu nyinyi ndio kusema kura yenu, nyinyi watu wa Lunga Lunga na Kwale, kura yenu ni ya Hasla ama ni ya Kitendawili? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Tutatembea pamoja nyinyi watu wa Kwale kabisa. Mumeamua kabisa tutatembea pamoja na Mama Fatuma Achani, tutatembea na yeye. Na huyu Mwashetani, ndugu yangu Mwashetani, tutatembea na yeye. Hatuachani na Achani, hatuachani na Mwashetani, hatuachani na Hasla. Kazi endelee. Mnasema kazi endelee ama mnataka kitendawili ianze? Mnasema kitendawili ianze ama kazi iendelee? Kazi iendelee. Hebu nione wana wanasema kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Tumeshakubaliana Kwale tutatembea pamoja, ndio tumekuja hapa. Hawa viongozi tumekubaliana na wao. Ukiona Amason Kingi yuko hapa, ukiona Mvurya yuko hapa, tumekubaliana ya kwamba ile maneno ilifanyika pale port ikafanya Mombasa ikawa kama mahame. Hiyo port operation yote tarehe 10 mwezi wa 8 tunairudisha, inarudi kutoka Naivasha inakuja hapa Mombasa.
Wacha nirudie. Sawa sawa. Wacha nirudie. Nimesema hivi. Ile unyama ilifanyika. Port operation ikatolewa kutoka Mombasa, ikapelekwa Nairobi na Naivasha, ikafanya Mombasa ikawa kama mahame. Tarehe 10 mwezi wa 8 tukimaliza uchaguzi tunarudisha port operation yote inarudi Mombasa hapa. Tunaelewana jameni? Mnanielewa? Sisi tulijenga reli, lakini wengine wakatumia ujenzi wa reli kwa ubinafsi na kwa ukora na utapeli, wakahangaisha watu wa Mombasa. Na mbali na kurudisha port operation hapa Mombasa, ile mradi wa Dongo Kundu ya Special Economic Zone ambayo inafaa kutoa ajira za vijana wa taifa letu la Kenya, tutaianzisha ndani ya miezi 6, ndio tuanze kujenga hiyo mambo ya Special Economic Zone, ndio vijana na ajira na waegezaji wapate nafasi katika mji wetu wa Mombasa na Pwani. Port yenu hapa ya port yenu fishing port ya hapa Shimoni, hata huyu mheshimiwa Mwashetani mjumbe wenu anajua mambo yote yamekamilika, lakini kwa sababu ya utapeli na ukora hiyo port imekwama. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba miaka 4 ambayo tumeendesha mambo ya handshake imetuletea hasara kibao, na ndio nawaambia hiyo kazi ya port yenu ya Shimoni hapa ndio itakuwa priority number 1 yetu tukiingia tarehe 9 mwezi wa 8. Tumekubaliana vile vile na huyu mvuria wenu huyu pamoja na Amason Kingi na viongozi wa hapa akiwemo mjumbe wenu, akiwemo Mama Fatuma Achani. Tumekubaliana ya kwamba akiwemo pia gavana wetu mtarajiwa wa kule Mombasa na kule Kilifi, tumekubaliana ya kwamba tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali, pesa ambayo tutatumia kulipia wale watu ambao wako na mashamba, wale wanaitwa absentee landlords. Tutaweka pesa ya kutosha kulipia absentee landlords, tuchukue hizo mashamba tuwagawie watu wa pwani, wawache kuwa maskota katika nchi yao. Tumeshakubaliana? Tumekubaliana watu wa Kwale pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, kwa unyenyekevu, tutembee barabara hii pamoja. Tutakubaliana jameni? Tutaungana? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! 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 Kenya kwanza! Kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hamjasahau hiyo ya pesa mfukoni na mlisahau ile ingine? Nyinyi mko na maneno nyinyi. Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. So mimi nataka niwashukuru sana ndugu zangu watu wa hapa Kidimu, ndugu zangu watu wa Lungalunga, wa hapa Kwale, tunawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea pamoja ili tuweze kukomboa taifa letu la Kenya, tuwape hawa vijana wetu ajira na tupange mambo ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa heshima niite gavana wetu, gavana mchapakazi, Mheshimiwa Salim Mvurya aweze kuendelea na hiyo sehemu ingine. Sawa sawa, watu wa Kwale, si tumekubaliana?
Tumekubaliana? Na mimi nisisahau, wacha mimi niwashukuru sana watu wa Kwale, kwa sababu nilikuja nikawauliza huyu muungwana, nikawaambia mnipatie huyu muungwana tuunde serikali ya Kenya pamoja na yeye. Na nyinyi watu wa Kwale, kwa heshima kubwa mumenipatia huyu Mvurya, na Mvurya ametusaidia katika kupanga mambo ya Kenya, na ndio mnaona tumeungana pamoja na Amason Kingi na viongozi wengine wa Pwani ili tuunde hiyo serikali tukiwa sote. Mnakubaliana na huyu Mvurya aungane na sisi jameni, tuunde serikali ya Kenya? Huyu Mvurya anatosha ama hatoshi? Huyu Mvurya anatosha ama hatoshi? Wale wanasema Mvurya anatosha, nione kwa mkono. Basi, asante sana my brother. Thank you.
Harambee! Harambee! UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni, hatuachani na Ruto, hatuachani na Ruto, hatuachani na Achani, hatuachani na Mwashetani, hatuachani na Anthony Yama. Kazi ikiendelea, maendeleo twayaona. Kwa sababu ya muda, mimi sitakuwa na hotuba ndefu. Mheshimiwa William Ruto ambaye ndiye rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8, na sisi tukiwa ndani ya Kenya Kwanza, tunajua kweli kabisa yale mambo yote ambayo yamekuwa changamoto, yule ambaye atatutatulia ni William Samoei Ruto, kwa sababu safari hii hatuingii serikali ya Kenya Kwanza kwa mwaliko, tunaiunda pamoja. Tunaunda serikali, hatuundi serikali? Si tunaunda serikali? Na kama tunaunda serikali, yale mashamba kuanzia hapa Kidimu mpaka kule chini Shimoni ndiyo mashamba ambayo lazima yarudi kwa wananchi wapate vyeti vya shamba. Ndiyo Mheshimiwa Ruto atatekeleza. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawashukuru na nawaomba tuendelee kufanya kampeni yetu hapo chini, kampeni ya William Ruto, kampeni ya Kenya Kwanza. Mmeona hii ya kitaifa, mimi pia nimekaa hapo kwa meza. Ni serikali yetu ama ni ya kubania? Ni serikali yetu ama ni ya kudoea? Sio, ni serikali yetu. Kwa hivyo wale watu wa Azimio ambao wamezoea kutudanganya na kututapeli, si tumewafahamu wao ni waongo? Si ni waongo? Kwa hivyo kwa sababu ya muda, ningependa kumuita hapa gavana wetu wa tarehe 9 mwezi wa 8 aje aongee machache, alafu niwaite magavana wenzangu kutoka Kilifi. Hatuachane na achani, hatuachane na achani.
Aya, shukran sana, asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mae, ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 inshallah, na gavana shupavu, gavana wa Kwale Mheshimiwa Mvurya, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na jemedari ndugu yangu Kache Mwashetani, viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Sumilani, kwanza ni kukushukuru kwa sababu wewe umekuwa Mkwale mwingine kutokea tupate uhuru. Yani yule naibu wa rais ambaye ametembelea kaunti yetu mara nyingi ni wewe peke yake. Yule kiongozi wa juu, kiongozi ambaye ana nyadhifa ya juu, ambaye anaweza kusimama akazungumza kijiji baada ya kijiji ndani ya kaunti hii ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuna haki ya kumshukuru ama tusimshukuru?
Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka tu nikukumbushe pale nyuma kabla tuingie handshake. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulikuwa na kilio cha shamba ili letu la Vidiani pamoja na haya mashamba ambayo yako na Kiskol. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ulikuwa umeanza process ya kutusaidia Kachoma Shetani. Masuala ya ardhi, naomba mheshimiwa anisikize, kwa sababu watu wetu wanaishi kama maskota. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ulianza process ya kutusaidia wakati ule RC alikuwa ni Marwa, ukatuletea Marwa, tukakaa na yeye, tukaanza kukatiwa polepole, process ikaanza, lakini process ikakatika katikati, Marwa akachaguliwa PS, alafu handshake nayo ikaingia. Leo hii Mheshimiwa Naibu wa Rais, mtu analala kwake nyumbani, akiamka kuna tingatinga limekata miti yote. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukitoka hapo ukipita hapo mbele, wananchi wanaishi katika hali ya tamaki. Wananchi hawajui kesho wataendelea, wataenda wapi. Ameachiwa kibanda chake peke yake, miti yote imeenda. Na nzala ino sinonda viavi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nyinyi mkachagua PS ambaye alikuja katika kesi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ya Vidiani, wakaja wakasema na shamba ile sisi watu wa Msambweni hatuna haki. Ni haki kwa hiyo? Ni haki hiyo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, dhulma za mashamba ya eneo ile ambalo tuko nalo la Pongwe Kikoneni ni nyingi sana. Sisi tunatarajia ukiingia wewe Kuranze, Mabeja Ranti, kuna nyingine kule ya Makonge, Nyari, sisi tunatarajia.